Mpendwa mtazamaji wa Sakina SDA Channel, tunakukaribisha sana leo tena katika mwongozo wa kujifunza Biblia, na tuko kwenye juma la tatu tukiwa tunajifunza kitabu cha Marko, na wiki hii tutajifunza kuhusu mapambano. Mapambano ndio somo ambalo tutajifunza wiki hii. Yapo mapambano mbalimbali ambayo tunapitia wenyewe katika maisha. Huwa kuna baadhi ya watu wanasema maisha ni mapambano. Sasa tutajifunza mapambano kwa mujibu wa kitabu cha Marko. Na kabla hatujaendelea, nikukaribishe tupate ombi. Naomba Mwalimu Lucas tuombe.
Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu tunakwenda kufunua maneno. Tunapokwenda kufunua maneno, tunakwenda kukuona wewe. Tufundishe, tuelekeze. Hatimaye baada ya yote haya tukapate kukuona wewe kwa udhahiri kabisa. Tunaomba tukiamini ya kwamba utatuelewesha, mtazamaji utamuelewesha pia, ni katika jina la Yesu. Amina.
Amen. Na kukaribisha tena mpenzi mtazamaji, na tutajifunza kuhusu mapambano. Nikukumbushe tu kwamba juma lililopita tulijifunza siku katika huduma ya Yesu, na tuliona mambo kadhaa ambayo Kristo mwenyewe alipenda kuyafanya, au niseme aliyafanya kila siku katika huduma zake. Alifanya maombi, tuliona, aliwaita wanafunzi, tuliona hivyo, na kuna mambo ambayo alifanya kwa kuhudumia jamii ambayo hata wale waliokuja kufanya ibada hawakuweza kusahau siku ile ya ibada. Na katika kufanya hivyo watu wengi wakawa wanamfuata. Sasa juma hili tutajifunza kuhusu pambano, na fungu kuu linatoka katika kitabu cha Marko sura ya 2 na aya ya 27 na 28. Naomba Mwalimu Nyasingo tusomee.
Akamwambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Naam.
Bwana wa Sabato pia.
Sasa hapa tunaona mapambano katika wakati wa Yesu, na hapa anasema akamwambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adam ni Bwana wa Sabato pia. Sasa Mwalimu Nyasingo, unatuambia nini mapambano? Nini maana ya mapambano na tunazungumzia nini hapa labda?
Pambano inaweza kusema kwamba ni, yani pambano ni ile, yani nguvu, labda nguvu mbili, au tuweze kusema kwamba yani ile hali ambayo unapitia ambayo ushindani fulani hivi ambayo kwa hiyo ndio labda niseme kwa ufupi namna hiyo.
Kushindana. Okay. Kwa hiyo labda hali zimetofautiana, kwa hiyo kushindana angalau.
Yani zinashindana.
Kwa hiyo kwenye pambano lazima mmoja aibuke mshindi bila shaka.
Yes.
Okay, na asante Mwalimu Nyasingo. Sasa labda nije kwa Mwalimu Lucas, unatuambia nini hapa mapambano? Tunazungumzia mapambano gani hasa?
Mapambano ambayo tunazungumzia hapa, kwa kuwa specific sana na somo la leo, tunamwona Yesu anakuja kuleta mtazamo mpya juu ya mambo fulani, na anakutana na watu ambao wana uelewa mwingine.
Okay.
Nafikiri tutadumu kufafanua kadri tunavyozidi kusonga mbele. Yesu anakuja na mtazamo mpya juu ya mambo ya kiimani, lakini anakutana na watu ambao nao wana kile wanachokielewa. Kwa hiyo automatically tunaona ya kwamba unaamka mpambano.
Mabishano yale na nini?
Mpambano. Kwa hiyo ni mpambano baina ya pande mbili ambayo sasa ni Yesu mwenyewe pamoja na walimu wa sheria, Mafarisayo pamoja na waandishi. Asante sana.
Asante sana Mwalimu Lucas. Sasa labda nimjulishe mpenzi mtazamaji kwamba katika mapambano haya ambayo yalikuwa yanahusisha mafundisho ya Yesu na wale waliomsikiliza, yalikuwa hasa yanalenga kuhusu utambulisho wa Yesu mwenyewe. Labda nikusomee mafungu kadhaa. Nikisoma Marko sura ya 2 na aya ya 10, neno la Mungu linasema, lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hilo ni pambano la kwanza, na Yesu anajitambulisha. Lakini pambano la pili, soma aya ya 17, Yesu anasema, Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Yesu anajitambulisha tena kama tabibu. Lakini ukisoma aya ya 20, Yesu anasema, lakini siku zitakuja watakapoondolea bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Yesu hapa anajitambulisha kama bwana harusi. Lakini pia ukisoma aya ya 28 anasema, basi mwana wa Adam ndiye bwana wa Sabato pia. Aya yote ni mapambano ambayo Yesu alikuwa anayapitia, na katika kupitia hayo mapambano Yesu alikuwa anahitimisha kwa kujitambulisha na kusema mamlaka yake. Labda mwalimu, kuna jambo lolote ambalo labda mmetaka kumuongezea mtazamaji labda katika somo la juma hili?
Asante. Pia kwa nini Yesu alijibu kwamba kwenye akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato? Alikuwa anapitia changamoto ama criticism, yani tuseme ile maswali kuhusu hawa Masadukayo, waandishi na wengine. Kwa hiyo katika kuwajibu vile ndio ilikuwa inaleta, ndio maana tunapata kitu ambacho kina kwa hapa juu wanaita pambano.
Mkanganyiko. Okay.
Kwa hiyo
Mapambano. Asante sana. Nashukuru sana Mwalimu Nsingo. Labda Mwalimu Lucas, kuna chochote ambacho labda unataka kuongeza?
Mimi kitu ambacho ninaweza kukiongeza, nafikiri ninaweza nikakazia kidogo labda kuhusu picha hapa kwenye mwongozo wetu wa kujifunza Biblia.
Okay.
Somo la leo kuna picha hapa juu, tunaona Yesu amesimama mahali, alafu chini kuna mtu anaponywa hapo, na automatically nadhani hii ni kwa siku ya Sabato hapa anaponya, na watu wana raise concern kwamba kwa nini huyu bwana anaponya siku ya Sabato. Ni mtazamo tu, lakini nafikiri mwandishi na msanii wa picha ana kusudi la kuibua dhana kwenye mitazamo yetu. Mapambano hayo.
Kwa hiyo nikutaka kusema kwamba kusaidia Yesu kumsaidia mtu mahitaji yake ya msingi inazua pambano.
Kimsingi hiyo ilikuwa ni nani hasa siku fulani ya Sabato.
Okay, asante.
Ilikuwa ni controversy kweli kweli, pambano.
Nashukuru sana. Basi mpenzi mtazamaji, ni somo ambalo tu ndo tunafanya utangulizi wake. Ni somo zuri sana. Kwa hiyo ninakukaribisha kwa siku ya kesho. Tutakuwa na somo zuri ambalo tutaona Yesu anamponya mtu aliyepooza. Yesu anamponya mtu aliyepooza. Ni somo zuri sana, tafadhali usikose. Ni mapambano. Basi kabla hatujafunga, labda nikukumbushe kwamba bado tunajifunza kitabu cha Luka na samahani, kitabu cha Marko, na tupo tu kwenye juma la tatu. Kwa hiyo tafadhali usiache kuwa pamoja nasi. Basi naomba Mwalimu Lucas utupatie ombi.
Baba Mtakatifu, tunaanza mapambano. Lakini ya mapambano ni baina yako wewe na wale wengine. Tunakusihi tusaidie hata sisi tunapopita katika nyakati hizi za sasa ambazo zina mapambano mengi kama ya nyakati hizo. Baba, simama katikati, tueleweshe mambo ambayo kimsingi tumeyashikilia na tumekuwa wagumu kama Mafarisayo na waandishi wa nyakati zile. Tulainishe mioyo yetu Jehova. Tunaomba tukiamini ya kwamba utatusaidia, ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.